Ni vigumu kumwelezea Kanali Kaisi kwa muda mfupi, hasa kwa sisi tuliokuwa karibu sana naye, lakini pia kwa wote wote ambao walikuwa na akili timamu kipindi cha baba wa taifa. Kafanya kazi nyingi sana nchi hii. Amekuwa upande wa jeshi, upande wa utawala, mkuu wa mkoa, amekuwa kwenye chama, lakini kila sehemu aliyopita Nsa Kaisi, Mtwara, Kagera, Mara, ameacha alama zisizofutika. Alikuwa mtu ambaye anaamini sana katika dira na dhamira ya baba wa taifa ya kujenga jamii iliyo sawa. Ulikuwa uwezi kumbadilisha Kanali Nsa Kaisi. Kwake kazi ilikuwa ndio mama na baba. Ukitaka kukosana na Kaisi, chezea kazi. Kote ameacha alama hizo. Mimi nafikiri nyinyi vijana jaribuni kufanya utafiti kidogo, mtaelewa Nsa Kaisi alikuwa nani. Lakini kwa upande wa pili alikuwa mtu mwenye huruma sana. Sasa kwenye mambo ya kawaida ya kijamii alikuwa baba, alikuwa kaka mmoja mwenye mapenzi makubwa sana, lakini usiingilie kazi, ndio shida yake hiyo. Mimi pamoja na kwamba nalia, nasikitika kumpoteza kiongozi shupavu mwenye misimamo kama Kaisi ambaye alikuwa anaishi ndoto za baba wa taifa, lakini vile vile naweza kusema najivunia kwamba mimi ni mbunge wa jimbo ambalo limezaa kiongozi wa mfano kama Nsa Kaisi. Na nashindwa niseme nini, lakini Kyela imepoteza sana sana, kama ni busara ya watu wazima, imepoteza sana. Mimi nilikuwa nikipata tatizo nilikuwa nalia kwake, alafu alikuwa hana papara, atakusikiliza, anaweza kakaa kimya, lakini atalifanyia kazi. Sasa sina na, nimepungukiwa, lakini nimalizie tu kwa kuwapa pole sana sana ndugu wa marehemu na ndugu zake wa karibu, ukoo wote wa Kabenga kwa kuondokewa na ngome hii katika ukoo. Sisi wengine sasa hivi tunahangaika, nilikuwa namalizia mambo yangu, lakini lazima niende kumzika kwa sababu anazikwa jimboni kwangu, na sio hivyo tu, amekuwa na impact kubwa katika maisha yangu mimi mwenyewe. Nsa Kaisi alikuwa anashangaza kwa sababu hata Kyela tuelewe tutamzika kwa kutumia kanisa lipi, kwa sababu alikuwa Mluteri mzuri sana, alikuwa Moravian wa kukata na shoka, alikuwa Mkatoliki, yani ni kila sehemu utamkuta Nsa Kaisi, na tunajua uko mbele ya safari, mbele ya safari. Nawashukuru sana. Asante.